Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada inayokuja kwako, ibada ya wakati ulioamriwa inayokuja na mimi Pastor Myamba, na kuna kitu Mungu anataka kukusemesha kupitia maandiko matakatifu. Nataka tusome katika kitabu cha Isaya sura ya 43 na ule mstari wa 18. Maandiko yanasema, msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Maandiko yanaeleza kwa habari ya kuto kuyakumbuka mambo ya kwanza wala kuyatafakari mambo ya zamani. Hiyo ni pointi ya kwanza ambayo natakiwa kuielewa. Maandiko yanaposema msiyatafakari mambo ya kwanza, kuna mambo ambayo hutakiwi kuyatafakari kwa sababu hayana nafasi kwenye maisha ya jambo jipya Mungu analoenda kulifanya. Usitafakari ni wapi ambapo ulitoka. Usitafakari. Kuna watu wengine wanatafakari mambo ya nyuma kiasi kwamba hukumu zinaanza kuamka juu yao. Anatafakari ya kwamba vile alivyokuwa mwenye dhambi, anatafakari vile alivyokuwa mlevi, anatafakari vile alivyokuwa mzinzi hadi anakosa amani. Usiyatafakari mambo ya kwanza wala usiyatafakari mambo ya zamani. Biblia inasema usiyakumbuke mambo ya kwanza wala usiyatafakari mambo ya zamani. Anasema tazama, natenda neno jipya. Kuna neno jipya Mungu analitenda. Usipate nafasi ya kuyatafakari mambo yaliyopita. Ulikoanguka usianze kuwaza kwamba utaanguka kama ulivyoanguka kwanza. Usiyatafakari mambo ya mwanzo. Kama ulishindwa, usitafakari kushindwa kwako mwanzo ukadhani ya kwamba na sasa utashindwa. Maandiko yanaeleza ya kwamba usiyakumbuke mambo ya kwanza ya kushindwa kwako. Usiyakumbuke mambo ya kwanza yaliyokufelisha. Jambo lililokufelisha usilikumbuke. Anasema usiyakumbuke mambo ya kwanza wala usitafakari mambo ya zamani. Umekaa unatafakari ni kwa namna gani ulishindwa. Unakaa unatafakari vile ambavyo ulijaribu na haukufanikiwa. Unatafakari mambo yaliyokukwamisha. Unayatafakari mambo yaliyokuhuzunisha. Unatafakari watu waliokutesa na waliokunyanyasa. Unawatafakari watu ambao hawakukutendea fair katika mambo fulani. Unamtafakari bosi aliyekufukuza kazi. Unamtafakari mchumba aliyekuacha kwenye mazingira magumu. Unatafakari vile ambavyo mambo fulani katika biashara yako yalikuingiza hasara. Unarudi tena kwanza kuumia. Unaangalia jinsi ambavyo ni kwa namna gani uliteseka. Unaangalia vile wazazi wako walivyoshindwa kusimama kwenye nafasi zao. Unakumbuka vile ulivyonyanyasika ulivyokuwa mtoto. Unawakumbuka wale mama yako wa kambo aliyekutesa. Unakumbuka mazingira magumu uliyoyapitia kijijini. Unakumbuka hali mbaya ya uchumi ulipokuwa shule. Unakumbuka vile ambavyo ulikosa chakula siku fulani ukalala na njaa. Usiyakumbuke mambo ya kwanza, kwa sababu yale mambo ya kwanza yanaweza kukupa picha ya leo, lakini kumbe picha ya leo haitokani na mambo ya kwanza. Maandiko yanasema, tazama ninatenda neno jipya, sasa na litachipuka. Kuna neno jipya Mungu analo leo, sio ya mwanzo, analo leo. Mahali uliposhindwa usitafakari ya kwamba ukifanya tena leo basi utashindwa. Usiyatafakari mambo ya kwanza. Usiangalie mambo uliyoshindwa. Usiangalie mahali ulipofeli. Tazama, Bwana anafanya jambo jipya. Kuna jambo jipya Mungu analianzisha. Kuna historia mpya Mungu anaitengeneza. Usiku wa leo unaponisikia, mtu mmoja kuna historia yake inatengenezwa. Unapoisikia sauti hii ya kinabii inayoleta neno la unabii kwenye maisha yako, huwa unajua ya kwamba kuna historia Mungu anaenda kuitengeneza usiku wa leo. Nataka mtu mmoja amwambie Bwana, tengeneza historia yangu leo. Kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba tazama, nitatenda neno jipya. Hili neno jipya ndilo litakalokosoa mambo ya kwanza.
Hili neno jipya ndilo litakalokosoa maisha ya mwanzo. Huwa tunayakumbuka maisha ya mwanzo kwa ushuhuda tu. Kwa ushuhuda tu tunakumbuka mambo ya mwanzo. Tunayasimulia mambo yaliyopita kwa kushuhudia, kumpa Mungu nguvu ya ushuhuda ya kwamba Bwana ametenda. Sikuwa hivi, mimi nilikuwa maskini, lakini leo ni tajiri. Lakini usije ukawa unatafakari umaskini wa mwanzo ukiwa bado maskini. Usije ukawa unatafakari kushindwa kwa mwanzo ukiwa bado umeshindwa. Huwa tunatafakari mambo ya mwanzo kwa kumpa Bwana utukufu kwa yaliyotendeka. Hiyo ndio nafasi peke yake ya kuyatafakari mambo ya kwanza. Hiyo ndio nafasi peke yake ya kuyakumbuka mambo ya mwanzo. Kwa sababu gani? Kwa sababu mambo ya mwanzo yanaleta ushuhuda leo. Lakini usije ukakaa unaanza kutafakari mambo ya mwanzo pasipo sababu. Mimi nikimwangaliaga Mungu wema wake alikonitoa, huwa naangalia nilikotoka, halafu nikalinganisha na leo, naishia kumpa Mungu tukufu. Kwa nini naangalia nyuma? Kwa sababu kuna jambo limetokea. Lakini nakuta kuna mtu mwingine bado hajafika anapotaka, anaanza kuwaza waliomkwamisha, anaanza kuwafikiria waliomnyanyasa, anaanza kuwaza aliyemfukuza kazi. Sikia nikwambie, mkumbuke aliyekufukuza kazi kipindi umepata kazi nzuri kuliko ile. Ndio unasema ise, ninakumbuka kuna mtu alinifukuza kazi, lakini Bwana alinifungulia mlango mpya. Kipindi wanadamu wamefunga mlango, kumbe Bwana ana milango mipya kila siku itwapo leo. Hayo ndio mambo ya kuyatafakari. Hayo ndio mambo ya kuyatafakari. Mimi nilikuwa sijaelewa ni kwa namna gani Mungu alikuwa akiniepusha kwenye majanga mbalimbali. Nimeepuka mimi. Nakumbuka nikiwa kijana mdogo sana, nilishawahi lala kwenye chumba, chumba chote kikaungua moto, na mimi nikatoka mzima. Na nililala mpaka moto umewaka, mpaka moto umezima kwenye chumba, mimi nimelala. Na kuja kuamka nashtuka asubuhi, vitu vyote ndani vimeungua na mimi niko salama. Hadi nilipolala, alama nilipolala inaonekana. Ninakumbukaga, afu baadaye sasa watu wakawa wanashangaa. Ilikuwa ni taharuki siku hiyo, wanashangaa, jamani huyu Mungu huyu, jamani huyu Mungu huyu. Huwa nayakumbuka yale kwa sababu leo ninauliza, kwa nini Mungu aliniepusha? Kwa nini Mungu aliniponya? Ndio nakumbuka why. Sababu ya kukumbuka ni kumpa Mungu tukufu, sio kuyakumbuka ya zamani kwa hila, sio kuyatafakari ya zamani kwa hila, bali yatafakari kwa yale mambo makubwa Mungu aliyotenda leo. Nakumbuka na nikaja Mungu akaja kunisemesha hivi karibuni, miaka hii ambapo naisikia sauti ya Mungu. Kipindi hicho hata sielewi chochote. Kipindi hicho hata sisikii sauti ya Mungu. Enzi hizo nikisema nasikia, yani ni ile mihemko ile. Unajua kuna wale watu ambao akiwaza tu vizuri anamwambia Mungu amesema na mimi. Lakini kuna namna ambapo unaisikia sauti ya Bwana. Alafu Mungu akaniambia ya kwamba nilikuepusha katika yote kwa sababu ulibeba kusudi langu. Ha, kumbe nisingebeba kusudi lake, yamkini ningekufa. Naanza kumpa Mungu tukufu. Na anayenirudisha kukumbuka hayo ni Roho Mtakatifu mwenyewe kwa ajili ya tukio la leo. Lakini katika miaka hiyo wapo walionifanyia vibaya, wapo walionitesa, wapo walionisemea vibaya, wapo walionichonganisha mpaka nikateswa, wapo walionitemea mate, wapo walionidharau, wala siwakumbuki kwa sababu siyakumbuki mambo ya kwanza, wala siyatafakari mambo ya zamani. Kwa sababu gani? Kwa sababu anatenda jambo jipya leo. Lile jambo atakalolitenda jipya leo nitayakumbuka ya mwanzo kwa ajili ya kumpa Bwana utukufu. Nadhani mtakuwa mmenielewa vizuri sana. Kuna mtu Mungu anamwepusha na uharibifu. Kuna watu wamekaa katika hali ya unajisi, hawafai mbele za Bwana, wamekataliwa kwa sababu ya kufikiri mambo mabaya nyuma. Anawaza waliomuonea, anawaza. Kuna mtu mmoja alishakuwaga ana diary ya mambo mabaya yote yanayotokea. Yaani akisemwa na mama yake anaandika kwenye diary kwamba tarehe 12 mwezi wa ngapi nimeumia, mama yangu amenisema vibaya. Anaweka kama diary. Alafu kuna kipindi anaanza kuipitia ile diary. Hebu pata picha. Huyu mtu anavyoipitia hii diary ya mateso aliyoyapitia, unadhani huyo mamake ataweza kumsaidia tena? Atakumbuka mateso aliyofanyiwa, atakumbuka uharibifu aliofanyiwa. Lakini usiyakumbuke mambo yaliyopita, usiyawazie hayo wala usiyatafakari.
Kuna mahali Mungu atakufungulia mlango mpya. Nataka mtu mmoja aseme siku ya leo ya kwamba Roho wa Bwana anataka historia mpya. Unitengenezee historia mpya. Sitayakumbuka ya kwanza wala sitayatafakari ya zamani. Nitengenezee historia mpya leo. Fanya jambo jipya. Na ninakuhakikishia kuna jambo jipya Mungu anaenda kulifanya. Nataka niombe. Baba, tunakushukuru kwa neno la uzima uliloliachilia kwetu. Asante kwa vile ambavyo umetusemesha kwa namna ya ajabu sana. Roho Mtakatifu, asante kwa maana unazidi kutukumbatia kwa neno lako, unazidi kutushibisha. Roho Mtakatifu, asante kwa maana kuna mtu mmoja umemsemesha usiku wa leo, yule ambaye alikuwa anakumbuka mambo ya kwanza, anayakumbuka mambo ya zamani, anaanza kuona uchungu narudi, anaanza kuona hasira inarudi, anaanza kuona visasi. Mungu uliye hai, neno hili ni la wakati ulioamriwa kwa mtu wa namna hiyo. Baba, ninaomba ukafanye historia. Tengeneza historia usiku wa leo kwa watu wako. Kuna watu kawageuze maisha yao, kuna watu kawaponye, kuna watu kawainue, kuna watu kawape amani. Tengeneza historia, Mungu uliye hai. Fanya jambo jipya Jehova, na lijulikane leo. Umesema unatenda jambo jipya kwa watu wako. Ninaomba Roho Bwana, mtoto wako usiku wa leo, chochote anachokipitia, fanya jambo jipya kinyume na jambo analolipitia. Tenda jambo jipya, tengeneza historia kinyume ya mateso anayoyapitia. Roho Mtakatifu, tegua mitego ya mateso, tengeneza historia mpya. Ondoa maumivu ya ndoa yake, ondoa maumivu ya mchumba wake, ondoa maumivu ya madeni. Tengeneza historia mpya Bwana. Leo ana madeni mengi, aamke akiwa hana madeni. Leo ana magonjwa, amke akiwa mzima. Leo ana faraka, amke akiwa na amani. Baba, asante kwa neema na rehema. Asante kwa mkono wako wenye nguvu. Asante kwa kibali chako. Sifa na heshima ni zako Bwana. Asante kwa historia mpya unayoitengeneza. Asante kwa ushindi mpya unaoachilia. Sifa na heshima Bwana ni za kwako. Ninalibariki na kuliinua jina lako. Ninakutukuza Mungu uliye hai. Unatengeneza historia moja kwa mtu fulani hapa. Unaachilia jambo jipya. Sifa na heshima ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi usiku wa leo uwe ni usiku wa historia kwako. Mimi sijajua unapitia jambo gani, lakini nataka lile jambo unalolipitia umwambie Bwana, naomba hili jambo liwe ni historia, lije kuwa ni shuhuda, uniponye, unitoe kwenye mateso. Basi utashika sadaka yako njema, utamwambia Mungu, hii ni sadaka ya kuigeuza historia yangu leo. Halafu kwa imani kubwa utaiachilia hiyo sadaka na kuambia hivi, kuna jambo Mungu anaenda kulitenda. Hiyo sadaka haitakaa kimya, itapiga kelele. Mungu wangu akubariki sana. Basi utaachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema na usiku mwema. Amen.